Nimezama down, watagwan, ooh, shalala, karibu na.
Jina langu kamili naitwa Salim Hussein Kova. Na kujiita Smaina TZ, jina nalotumia kabisa kwenye mziki ni Smaina. Ile TZ niliongezaga Instagram, kwenye akaunti yangu ya Instagram. Na Smaina imepatikana, S inatoka kwenye jina langu la Salim, Maina ni kia mziki, lakini Maina inavyoandikwa haiandikwi hivyo, inaandikwa Kiingereza tofauti. Lakini sasa mimi nikaiweka kwa Kiswahili ili isiwape watu tabu, afu hata pia jinsi ya uandishi wake na usomaji wake uwe mzuri, ndo nikaandika Smaina na nikajiita Smaina. Mziki nimeanza muda kidogo, muda mrefu kidogo, lakini official kabisa ni miaka hii miwili mitatu ndo nimeingia kwenye game rasmi. Na pia nilikuwa sitoi ngoma mara kwa mara, na mtu alioni inspire zaidi, wapo alioni inspire wengi, kwa sababu mimi nimeanza kusikiliza album za mwanzo kabisa, ngoma za mwanzo za kina Dully Sykes kama zile Julieta, Salome, Nyambizi, tunakuja kina Professor J kwenye Machozi, Jasho na Damu, kwenye Dar es Salaam Piga Makofi, kina Mr. Two, Niko Mikononi mwa Polisi, kipindi hicho Too Proud, kina Mr. Paul, kina Solo Thang, yani kina D-Rob, kina GK, yani wasanii wale wa zamani wale nilikuwa nawasikiliza sana. Kwa hiyo wengi walini inspire, lakini alionifanya niimbe sasa niache kuchana ni Dully Sykes. Dully Sykes ni msanii ambaye kiukweli nilikuwa namkubali sana na nyimbo zake zote nilikuwa nimezimeza kichwani. Mimi nafanya Afro pop, zuku, ya saa nyingine nafanya mpaka hip hop mzee. Mimi nachana tena nafanya, naweza nikafanya ngumu, naweza nikafanya laini, iko hivyo. Na mashabiki zangu kiukweli wengi, unajua kadri unavyozidi kujitafuta kuna vitu unavipata. Mi huwa nafanya mziki tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, lakini magoma ya kuruka ruka haya ya kupati naona kama sasa hivi wanayaelewa zaidi, na wengi wananiambia nikae humo humo kwa ajili na yafiti sana nikikaa kwenye mabiti ya kuruka. Kwa hiyo nadhani huko ndo takaa sana sasa hivi, japo mimi napenda sana miziki ya feeling, naimba sana hisia, lakini pia sitoacha kufanya hizo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ilikuwa ya Kondoa, lakini sasa hivi ni Chemba. Lakini pia wilaya ya Kondoa na Chemba zimetenganishwa tu siku hizi hapa, ila zote mimi natokea huko. Baba ni wa Kondoa, mama wa Chemba. Kwa hiyo mimi nimechanganya Mrangi na Msandawe, lakini Usandawe ndo niliishi sana na Dodoma na Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam nipo kimakazi kwenye kutafuta riziki hivyo, na ndugu zangu wengi walihamia huku, kwa hiyo na mimi nikaja huku kutafuta riziki basi. Kufanya music da sio kutoboa. Kutoboa ni kazi yako, ubora wa kazi yako ndio utakufanya utoboe. Unaweza ukawa mkoani na watu wakakusikiliza, ila wengi wao wanakimbilia da kwa sababu media zipo nyingi, media nyingi sana, media nyingi. Ni hicho tu mimi nadhani, na da wanapenda sana mziki tofauti na mikoani. Kwa hiyo huku wanaamini wanapata support kwa wepesi zaidi kuliko mikoani. Kama unavyojua media kubwa zote zipo Dar es Salaam. Hata ukiangalia talented wengi kwenye upande wa kuproduce kunini, huwaga wanatamani waje kufanyia kazi da. Mpaka watangazaji, presenter, DJ wote wanatamani kuja kufanyia kazi da kwa sababu media za ushindani pia zipo huku. Kwa hiyo kutoboa ni pamoja pia na kazi yako. Mafanikio, ukija kuzungumzia mafanikio sio makubwa sana kwa sababu bado natafuta kupenya na kutoboa kabisa. Ila mafanikio ya kwanza ni kufahamiana na watu. Mfano mpaka wewe tunafahamiana sasa hivi tunafanya interview, ni kwamba ni mafanikio tosha, tumefahamiana kupitia sanaa ambayo naifanya mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku pia nimechukua tuzo ya Best Collaboration mwaka 2018 19, Nyambago Awards, tuzo ambazo zinafanyika mkoa wa Dodoma, sasa hivi ni jiji la Dodoma, tuzo za kanda ya kati. Pia nimekuwa nikishirikishwa kwenye mambo mengi sana, hata na watu wazima wa serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni faida mojawapo na heshima ambayo inapewa hata nikikanyaga nyumbani leo hii ni tofauti na zamani ambapo wakati sifanyi hicho kitu. Kwa hiyo ni mafanikio pia. Diamond na Alikiba, wote najifunza kwao, kila mmoja anajifunza tofauti. Kwa Diamond najifunza kujituma, anajituma sana jamaa, anajituma sana sana sana. Yaani jamaa anajituma. Kwa hiyo ndo ninachojifunza kwake, kupambana. Alafu pia ana malengo makubwa sana Alafu pia anazikimbilia ndoto na anazikimbilia na anafanikiwa. Hivyo ni kati ya vitu ambavyo vinanivutia sana kwa Diamond. Kwa Alikiba nakuja kwenye ule upole wake, ukaribu, yani ule upole ule ambao anautumia na ukimya wake pia nao unasaidia sana. Kuna muda inatakiwa hata ukishambuliwa uwe kimya, yani uwe mvumilivu hivyo. Kwa hiyo kwake najifunza hicho pia, na uimbaji wake ni mzuri, ana sauti nzuri, ni kati ya vocalist wakubwa sana Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tunamkubali. Kwa hiyo kila mmoja anajifunza kwake tofauti na mwenzie. Ngoma yangu ya sasa, kwanza kabisa nilianza na Beef, ambayo mpaka sasa hivi bado iko kwenye rotation nzuri na inaendelea kufanya vizuri, ambayo tulifanya audio tukaachia audio. Na muda so mwingi niliachia video ambayo nimeshirikiana na The Mafik, nikiwa nimefanya nao akiwa wote, akiwa paka na marehemu Mbalamwezi, yupo Hamadai, yuko Rhino, na mapokezi yake yamekuwa mazuri. Kikubwa ni support tu, support. Hizi ngoma zikipata support zitaenda na zitafika mbali na zitaleta mafanikio, kwa sababu kama unaona watu ambao wa karibu, na kuna wengine ambao hata paka ulipotezana nao, lakini sasa wanakutafuta, wanakuambia bwana, tumeona kitu, sasa ni hatua ambayo tulikuwa tunaitegemea. Na kuna kingine kikubwa ambacho nimejifunza, ukifanya kitu kikubwa kinaongeza heshima. Kuna watu walikuwaga hawawezi kusupport kazi zangu, lakini kwa sasa hivi wanasupport na wanaongea sasa, wanasema, unakuta mtu anakuambia mimi nilikuwa nataka ufanye hivi ndo nikupigie simu sasa nikwambie mdogo wangu hapo umefika. Ufanye hivi ni kusapoti, ufanye hivi alafu ili unisikie mimi nasema nini. Kwa hiyo ni ngoma ambazo hizi za karibuni hapa zimewagusa watu wengi na project inaenda na naendelea kuisambaza. Then project zipo nyingi, zipo nyingi sana ndani. Mimi huwa na rekodi sana, sema tunabanwa na kazi, muda mwingi nashindwa kuachia back to back, lakini sasa hivi naachia back to back maana nimejipanga vizuri. Ya Dodoma ndo nyumbani mzee, mifupa yangu itarudishwa. Nisiporudi nikiwa na pumzi, nitarudi nikiwa nimefumba macho. Kwa hiyo Dodoma ni nyumbani, nitarudi na mategemeo ya kuweka makazi Dodoma, kwa sababu Dodoma ni jiji sasa hivi. Kwa hiyo tutakuwa tu kama Dar es Salaam, kila kitu kitakuwa kikubwa. Kwa nini nisiende nikajivunia nyumbani, nikakaa nyumbani, nikaweka miradi yangu nyumbani, nikafaidika mimi na familia yangu na jamii yangu kwa ujumla ambao wapo karibu sana. Kwa hiyo nitarudi natafanya kazi Dodoma. Kwa wasanii wanaowakilisha Dodoma, mimi nawashauri kikubwa ni kukaza tu, ni kukaza. Japo changamoto zimekuwa ni nyingi, kutokusapotiana, kupeana vikwazo, kukatishana tamaa. Yaani kuna vitu vya kila aina ambavyo vipo Dodoma ambavyo nimejifunza. Mimi sijakaa sana Dodoma na sijafanya sanaa yangu sana Dodoma, kama ndo hivi waga tu na tuma nyimbo naomba kusapotiwa, lakini najifunza vingi kupitia Dodoma, maana kuna wasanii wengi ambao wanakuja huko, tunakaa nao, tunapiga story, tunabadilishana mawazo, tunaambizana changamoto zilizopo kwenye game. Kwa hiyo hivyo wasikate tamaa, tusikate tamaa wote kwa ujumla, tupambane. Ipo siku tutafika sehemu nzuri na tutaiwakilisha Dodoma yetu vyema. Wakilisha Dodoma yetu.